TAHFEEDH Online Madrasah yetu masomo ni bulbul, mudiri yumo Abu Mahid, elimu imo ilo jamii, ni tahfidh ilo.
Naam, bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa baad. Naam, bila shaka mpo salama, mnaendelea vizuri na karibuni sana katika mwendelezo wa darsa kutokea hapa TAHFEEDH MADRASAH, na leo kama ilivyo kawaida tunaendelea na kitabu chetu cha Khulasat Nurul Yaqin, kitabu sehemu ya kwanza, ambapo leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutafanya mwendelezo sehemu hii ya ad-da'watu jahran, ambapo kama mtakuwa mnakumbuka vizuri katika darsa ya nyuma iliyopita tulijifunza da'wa, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa anaanza kuwalingania watu wake wa karibu mmoja mmoja, si ndio eh? Lakini hapa sasa leo tunakwenda kujifunza ad-da'watu jahran. Kwa hiyo kama hujapitia darsa za nyuma, hakikisha umezisearch hizi darsa na zipo hapa katika orodha. Kama unafuatilia TikTok basi zipo, ya kwanza ipo, ya pili ipo, mpaka hii ya tatu. Lakini kama unafuatilia kupitia YouTube unaweza pia ukatazama hapo kwenye darsa ya nyuma iliyopita, utaweza kupata insha Allah taala. Sasa biidhnillah tabaraka wa taala tukajifunze nini zaidi kilitokea katika da'watu jahran na mambo mengine yaliyojitokeza wakati huo. Ad-da'watu jahran, ulinganiaji wa waziwazi. Sasa hivi Mtume sallam hapa tunamuona anakwenda kuwalingania watu wazi wazi. Istamarrat ad-da'watu sirriyan 3 sanawatin, kulingania kwa siri kuliendelea kwa muda wa miaka mitatu. Ajaba fi athnaiha kathirun min al-ashrafi wal mawaliyu, ambapo katika kipindi hicho waliitikia watu wengi miongoni mwa watu wakubwa, ashraf, yani watu wakubwa, walmawaliyu, na watumwa walioachwa huru. Baada dhalika, baada ya hapo, amara sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallama akaamrishwa biljahri, kuanza kulingania kwa waziwazi, biqaulihi ta'ala, pale Allah subhanahu wa ta'ala alipomwambia fasda' bima tu'maru wa a'rid anil mushrikin, kwamba tangaza sasa dawa yako waziwazi na ujitenge mbali na washirikina. Kwa hiyo hapa sehemu hii ya kwanza Mtume sallam anapewa moyo kwamba usiogope chochote, fanya dawa yako waziwazi. Fasaida ani Safa, Mtume sallallahu alayhi wasallama akapanda katika mlima wa Safa, akapanda juu ya mlima Safa. Nafikiri mlima Safa ni sehemu moja ya historia nzuri sana, hata wale wanaokwenda kwa ajili ya umra ama haji huwa wanakwenda wanajionea. Wanada qaumahu, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza kuwaita watu wake. Falamma ijtama'u qala, walipokusanyika aliwaambia hum, akawaambia hao watu kwamba hal tusaddiqunani fima akhbarakum bihi, je, mtaniamini kwa kile ambacho nitakachowaambieni? Faqalu, wale watu waliokusanyika, jami'uhum, wakasema wote wale kwamba naam, ndio, ma jarabna alaika, sawa sawa, hatujawahi kukuona ukiwa nini kadhaban mundhu nashaatuka ila alana, hatujawahi kukuona ukisema uongo tangu ukiwa mtoto mpaka sasa hivi. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kuambia, anqidhu anfusakum minan nar, sawa sawa akawaambia kwamba jiokoeni nafsi zenu ama ziokoeni nafsi zenu na moto. Inni nadhiru lakum min adhabin shadid, hakika mimi ni muonyaji dhidi ya adhabu kali. Kwa hiyo hiyo dawa alianza kwanza watu kuwaonya kutokana na adhabu ya moto. Faqala lahu ammuhu Abu Lahabi, sawa sawa Basi ami yake Abu Lahabi akamwambia, si ndio, tabban laka ya Muhammadu, si ndio, hasara iwe juu yako ewe Muhammadi. Alihadha jamaatana, Yani kwa ajili ya jambo hili ndio umetuitia hapa, huyo ami yake huyo Abu Lahabi. Yani kwa jambo hili unaolizungumza, sijui tujikinge na adhabu ya moto, mimi nawaambieni sijui na nini, yani habari hizi ndio zimekufanya tuache kazi zetu tuje kukusikiliza katika hii sehemu ya Safa, katika huu mlima. Yani sisi tumeacha mambo yetu. Alihadha jama'tana, yani kwa sababu hii ndio umetukusanya wewe Muhammad. Fa anzala Allahu fi haqqihi surati Lahabi, ndio ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha kuhusu yeye huyu bwana huyu Abu Lahabi kuweza kumzungumzia, ndo akasema tabbat yada abi lahabin wa tabbi, kwamba ameangamia mikono ya Abu Lahabi, si ndio eh? Tabbat yada, imeangamia abi lahabin wa tab, yani mikono ya Abu Lahabi pia na yeye ameangamia huyo Abu Lahabi. Kwa hiyo mpaka sura ile itakapokuwa imeishia, tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran, kwamba ataingia motoni na kadhalika. Kwa maana yake yeye baada ya kusikia tu zile habari pale pale, faqala tabban laka ya Muhammad. Yani ukisikia neno tabban laka, yani mtu anakwambia yani kama neno fulani la kukudharau, ndio kitu gani hivi, mambo gani hayo unaoyafanya? Yani wewe mtu wa ajabu kabisa. Alihadha jamaatana, yani umetuitia kwa sababu ya jambo hili, mambo gani haya? Hivi vitu vya ajabu kabisa, si ndio? Ya, inakuwa kwa taswira kama hiyo. Kwa hiyo Abu Lahab akawa amemkanya pale pale, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa ameteremsha hiyo suratul Lahab kwa ajili ya kumzungumzia yeye. Haya, wa awwalu man amana bihi min ar-rijali Abu Bakar, na wa kwanza kabisa kumwamini miongoni mwa wanaume, si ndio eh? Ni Abu Bakar, Abu Bakar as-Siddiq. Wa kana sadiquhu qabla ba'thihi, na huyu Abu Bakar as-Siddiq alikuwa ni rafiki wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa mtume. Walam yahad alayhi kadhiban, ndio eh? Na wala hakuwahi kuona kwa maana kwamba yahad alayhi kadhiban, hakuwahi kumwahidi uongo wowote, kwa maana hakuwahi kuona uongo wowote kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa Zaid bin Harith, na wa pili alikuwa ni katika vijana sasa hawa ni Zaid bin Harith. Wa kana mamluku nabii sallallahu alaihi wasallam fa'ataqahu, huyu alikuwa ni mtumwa, yani ni mtu ambaye ana yupo chini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwacha huru. Kwa hiyo wa kwanza kumwamini alikuwa katika wanaume ambao tukisema wanaume na boys ni tofauti, yani tukisema wanaume ni mtu ambaye mtu mzima, na tukisema kijana maanake katika vijana ni huyu alikuwa Zaid bin Harith ambaye alikuwa ni katika umri wa katikati, vijana miaka fulani fulani, 25, 20 na ngapi humo. Haya, wa awwal man amana bihi min as-subyan Ali bin Abi Talib, na wa kwanza kabisa kumwamini miongoni mwa watoto alikuwa ni Ali bin Abi Talib. Wakana rabiba Rasuli sallallahu alaihi wasallam, huyu alikuwa ni mlezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa eh? Kwa maana kwamba alikuwa analelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqad daa Abu Bakar min man yuhibbuhu wa yuhibbunahu, na Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu alisaidia sasa kuwaita wale ambao waliokuwa akiwapenda na kuwaheshimu, alikuwa akiwaita katika Uislamu. Faajabahu jam'un kathir, si ndio? Basi kundi kubwa la watu likawa limefanya nini? Limemuitikia Abu Bakar. Minhum Uthman bin Affan, miongoni mwao akawa Uthman bin Affan thalithul khulafai rashidin, si ndio? Ambaye alikuwa ni khalifa watatu katika makhalifa wale waongofu walioongoka. Wa Zaid bin al-Awwam, na Zaid bin al-Awwam. Kwa hiyo Abu Bakar yeye akawa anasaidia sasa kueneza dawa kwa watu wengine, si ndio eh? Naam. Haya. Fa innahu radda okay, fa innahu radda raddan qabihan. Mbona sielewi? Qad daa Abu Bakar man yuhibbuhu wa Zaid bin al-Awwam wa Zaid bin al-Awwam wa kana afifan. Hapa kuna sehemu imefutika au ndo? Fa innahu, hebu tuone huku juu, hii ya nne. Waqad daa Abu Bakar, na hapa pia inakuja ni ya nne. Hebu tuiache hii. Alkhulasa, tuende sehemu hii iliandikwa khulasa mukhtasar, tutazame. Asema lamma nazala alayhi qawluhu ta'ala, ilipoteremka juu yake kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam, Waandhir ashirataka alaqrabin, kwamba waanza kuwalingania jamaa zako wa karibu. Kwa hiyo Mtume sallam akafanya nini? Jamaa ahluhu wa aqaribahu, Mtume sallama akawakusanya familia yake na ndugu zake, si ndio eh? Na ndugu zake wale wa karibu, kwa maana ahlahu, jamaa zake wale wa qaribahu, na wale jamaa zake wa karibu. Wabalaghahum risalata rabbih, na akaanza kufikisha ujumbe wa Allah. Faradda alayhi ammuhu Abu Lahabin raddan qabihan. Okay, raddan qabihan. Kwa hiyo ami yake Abu Lahabi akamjibu kwa jawabu baya sana, yani akamjibu utumbo, si ndio eh? Kwa hiyo pia katika familia inawezekana wanaokupinga ni wale wale sehemu ya familia yako, na watakaokuja kukubali watu wa nje kabisa. Ukitazama Abu Bakari na Mtume sallallahu alaihi wasallam hawana ule udugu wa kuzaliwa, lakini tazama Abu Lahabi na Mtume sallallahu alaihi wasallam wana ukaribu, lakini ndio wa kwanza ambaye alisema kwamba wewe. Kwa hiyo muda mwingine kitu ambacho tunachojifunza katika maisha, inawezekana katika familia moja wachache, yani familia moja, ndani ya familia yako baadhi ya ndugu zako ambao ulikuwa unatamani ama unataraji upate msaada kutoka kwao na huo msaada usiupate, watakao kuja kukupa msaada ni watu wa nje kabisa. Tazama Abubakar radhiallahu ta'ala anhu ndio alikuwa wa kwanza kumwamini katika rijal, kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye ndiye aliyekuja kusaidia sasa kuwaita wale man yuhibbuna, si ndio eh? Anaowapenda na kuwaheshimu. Tazama, ndio maana tunaambiwa kwamba ishi na kila mmoja vizuri sana. Ndugu zako wanawezekana wasikusaidie wakaja kusaidia watu wengine kabisa. Aya, namba 18 twende hapa, tunasema tunaenda kusoma sehemu nyingine sasa. Taassubu Quraish ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Sasa upinzani wa Makuraishi dhidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa hapa tunaenda kuangalia jinsi ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa anapingwa na wale vigogo wa Kikuraishi, watu wakubwa pale na nini na kadhalika, Makuraishi walipokuwa wanamwekea pingamizi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tabaddala hubbu Quraishi linnabii sallallahu alayhi wasallam bughdhan, mapenzi ya Makuraishi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yakabadilika kuwa chuki. Wa qurbuhum lahu bu'dan, na ukaribu wao ukabadilika kuwa ni umbali kabisa. Allahu akbar. Wasidquhu kidhban, si ndio? Na ukweli wake wakauita kuwa ni uongo. Wa amaluhu huzwan, na matendo yake Mtume sallallahu alaihi wasallam wakayafanya kuwa ni mzaha. Yaani pengine kama alikuwa akiswali ama pengine akiwaambia hivi, wao wanaona kama ni mzaha fulani. Wadhalika mundhu daahum ila ibadati llahi, na hii imeanza pale alipoanza kuwaita katika da'wa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waaba alihatahum, si ndio eh? Kwa maana kwamba alipowaita katika kumwabudu Allah, waaba alihatahum, na kuzikosoa ama kuikosoa ile miungu yao waliokuwa wakiabudu. Wanasaba kullu man abadaha ila dhalal, na akamhesabu kila aliyekuwa anaiabudu ile miungu kwamba yupo katika upotofu. Kwa hiyo hapa ndo ilipoanza ile chuki na kadhalika. Walaqad saru ila ammuhu wa talabu minhu, si ndio eh? Na kwa hakika walienda kwa amani, ndio. Walaqad saru ila ammi, walienda kwa ammi yake, yani ammi tusema ni baba mdogo bila shaka. Watalabu minhu an yamnaa ar-rasul an sabbi alihatihim wa tadlil abaihim. Wale wa Quraishi wakaenda kushtaki kwa ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu tuangalie hapa walikwenda kwa nani hapa, namba 1. Hebu turudi hapa. Kwa hiyo walikwenda kushtaki kwa ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam an yamna ar-rasul an sabbi alihatihim, kwamba amkataze mwanaye, amkataze Mtume sallallahu alaihi wasallam kuitukana hiyo miungu yao, watadhlilu abaihim, si ndio eh? Na asiwahesabu baba zao kuwa kama wamepotea, aache mara moja, mwambie mtoto wako. Yani hii ni kama hata Kiafrika Afrika eh? Kwamba mtoto amekosea au mfuate mtoto direct, unamfuata mzazi wako, baba fulani, mama fulani, naomba muonye mtoto wako ameanza tabia ya kutukana, anatukana watoto wetu, anatukana vitu vyetu, anatukana asili zetu, anatukana mambo yetu, muonye. Ikija kutokea la kutokea, tusiambizane, tusilaumiane, si ndio? Kwa hiyo na wao pia wakawa wamechukua hiyo hatua wakaenda kwa ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallama.
Wamwambie kwamba amwambie kwamba aache kutukana miungu na asiseme kwamba baba zao ndio ni watu katika ambao wapo katika upotofu. Faraddahum raddan jamila, na kwa hiyo wakawa yani faraddahum raddan jamila warasulu mustamirun fi nashri din wa i'la'i kalimatin alhaq. Kwa hiyo faraddahum raddan, huyu ammi yake Mtume sallam akawapa jibu zuri tu, akawapa jibu zuri kwamba nitakwenda kumwambia, nitakwenda kuzungumza naye na kadhalika. Warasulu mustamirun fi nashri din, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kueneza dini, wa i'la'i kalimatil haq, na kuinua neno la haki ambalo ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo Makuraishi walikwenda kwa ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Abi Talib. Na huku juu nilisema katika watu ambao walikuwa wa kwanza kumwamini ni anasema man awwal waqad daa Abu Bakar man yuhibbuhu. Alafu tukaja hapa lamma nazala, ngoja tutazame hapa, walma min as-subyan Ali ibn Abi Talib wa kana rabitu rasul. Okay, turudi hapa, turudi. Ha, taassubu Quraish tumeshamaliza hapo, twende majiu Quraish li Abi Talib marrata thaniya. Sasa hapa Makuraishi wanarudi tena kwa Abu Talib kwa mara ya pili. Kumbuka mara ya kwanza walimpa taarifa kwamba bwana, muonye mtoto wako, muonye kijana wako asiendelee na hii tabia ya kutukana miungu yetu na kuidharau. Sasa hapa tunaona majiu marati thania, wanarudi kwa mara ya pili sasa kwa Abi Talib. Haya, lamma raat Quraish istimrar an-nabi sallallahu alayhi wasallam, Makuraishi walipoona Mtume sallallahu alayhi wasallam anaendelea nini, fi nashri da'watihi, anaendelea kueneza da'wa yake, acheni kuabudu masanamu kwa sababu hayo mambo hayaongei haya nini, la ta'budu shaitan au la ta'budu al-asnam, msiabudu masanamu, muabuduni Allah peke yake. Sasa walipoona kwamba da'wa hii inaendelea, wadifaa ammihi anhu, si ndio eh? Na ami yake, kwa maana kwamba walipoona hii dawa inaendelea, si ndio eh? Mtume sallama anaendelea sawa sawa eh? Wadifai ammihi anhu, na yule ami yake anamwacha, kwa maana ami, yani ami yake Abi Talib anamwacha kijana wake akiwa anaendelea, anamwacha Mtume sallam akiwa anaendelea na ile dawa nini, mashau ila ammihi marrati thania, wakamwendea kwa mara ya pili. Kwa maana kwamba mara ya kwanza tumempelekea ujumbe huyu bwana, ujumbe huu haujafanya kazi au vipi? Kwa sababu huyu bwana kijana bado anaendelea kutukana miungu yake, miungu yetu. Lakini kadhalika tumemfikishia ujumbe mzazi mtu, sasa mbona hakuna mabadiliko? Wadifaa ammihi anhu, tayari tushampelekea ujumbe, na huyu Abu Talib huyu bado anamwacha huyu kijana anaendelea na hizi dawa zake, anaendelea na stori zake za kutukana miungu yetu. Kwa hiyo alichofanya, wakaenda mashau ila ammihi marrati thania, wakaenda kwa ammi yake kwa mara ya pili. Waqalu lahu, wakamwambia sasa, wakamwambia nini? Inna la nasbiru ala shatmi abaina, hakika sisi hatuwezi kuvumilia mwenendo wa kutukanwa kwa baba zetu. Watasfihi uqulina, na kudharauliwa akili zetu, yani sisi tuonekane hatuna akili, hatuwezi kuvumilia. Wa aibi alihatina, na kukosolewa kwa miungu yetu. Fa imma antamna ibni akhika, ama umzuie mwana wa ndugu yako. Wa imma antadhana lana biman'ihi, au uturuhusu sisi tumzuie. Maneno mazito sana bwana Abi Talib, sikiliza bwana, hii mara ya pili tunakuja kwako. Illa inna la nasbiru ala shatmi abaina, tumeshindwa, tunashindwa kuvumilia jinsi mwanao mtoto wa kaka yako anavyotukana, si ndio, anavyowatukana wazee wetu, baba zetu. Anasema kwamba innahum fi dhalalin mubin, wamepotea. Matusi haya sisi twashindwa kuvumilia. Watasfihi uqulina, na sisi kutuona ama kudharau akili zetu. Tasfihi ni kama kitu kukidharau, eh? Kudharau miungu yetu twashindwa kuvumilia.
Wa aiba alihatina, lakini suala la kuiaibisha miungu yetu sisi twashindwa kuvumilia, hilo jambo kwetu ni zito. Sasa sikiliza bana, Abi Talib, sisi tunakuheshimu sana wewe. Fa imma an tamna ibni akhika. Sasa chukua kati ya haya mambo mawili, chukua option moja. Aidha uende ukazungumze naye tena kijana wako, umkataze haya anayoyafanya, kwa sababu hii Maka ameikuta yeye amezaliwa juzi tu. Yaani najaribu kutoa tafsiri ambayo inaweza mtu yani atengeneze taswira kwamba ni jambo ambalo linaloweza kutokea muda wote, si ndio? Sasa aidha uende fa imma an tamna ibn akhika, uende ukazungumze na mtoto wa kaka yako aache hizi story, sababu tutakachokuja kukifanya kitakuwa kizito. Au imma an ta'dhana lana biman'ihi, au utupe sisi ruhusa tuweze kumzuia sisi wenyewe tumuadabishe. Yaani tafsiri yake kwamba uende ukamwadabishe mtoto wako, au sisi tuingilie kati tumuadabishe wenyewe, chagua. Fadaahu ammuhu, basi ami yake alimuita Mtume sallallahu alaihi wasallam, watalaba minhu an yamtana, ndio, na akamtaka aache khaufan alaihi min Quraish, kutokana na ile kuwaogopea Makuraishi, maana walikuja kishari kidogo. Fa aba rasul sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataa. Baba, nimekusikia lakini hili jambo mimi siwezi. Bwana mwanangu, mimi nimepata ujumbe kutoka kwa Makuraishi kwa mara ya pili wamenijia. Bwana amesema unawatukana sana baba zao, lakini pia unawaambia wao wanachokifanya ni kitu cha kipumbavu. Unaitukana miungu yao, si ndio bwana? Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo wamekuja, wana kama wamekuja kishari. Sasa hebu yaache, kwa sababu hawa watu watakudhuru. Fa aba ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akakataa, na akasemaje? Waqala, akasema wallah. Sikiliza kauli ya ahbab ar-rasul, Allahu akbar, kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Sikia asema wallah la atruku hadha al-amru hatta yudhhirahu Allah. Allahu akbar, yudhhirahu Allah. Na hapa kwa Allah sitaacha jambo hili ninalolifanya, hatta yudhhirahu Allah, mpaka Allah alidhihirishe, au ahlaka dunahu, au niangamie kwa ajili yake. Allahu akbar. Faqala lahu ammuhu, ammi yake akasema, idhhab wa qul ma ahbabta fawallahi la aslimuka abadan, ndiyo la uslimuka abadan. Basi baba yake akamwacha akamwambia nini? Idhhab, nenda, wa qul ma ahbabta, ukaseme utakavyo wewe mwenyewe unavyoona sawa. Fa wallahi, na hapa kwa Allah, la uslimuka abadan, sitakuacha kamwe. Na hapa kwa Allah sitakuacha kamwe, si ndio eh? Yani kwamba bwana, sasa hii hali kwa kuwa wewe ndo msimamo wako huo, na kimsingi umesema wewe huwezi kuacha, si ndio bwana? Wewe umesema huwezi kuacha na huo ndiyo msimamo wako, basi mimi nakuruhusu wallahi, si ndio eh? Mimi ninakuruhusu wewe, nenda bwana, nenda, ndio eh? Ehe, nenda. Wakul ma ahbabta, fanya, nenda kafanya unachokitaka, si ndio eh? Mimi sitakuzuia. Yani tafsiri yake inaweza ikaingia hivyo. Haya, kwa hiyo ikaendelea hapo, hiyo ndio ikawa imesimamia hapo. Sasa hebu tuwe tukasome, najua hii story tamu kidogo na inafunzo. Makuraishi wakaja tena kwa mara ya tatu, majiu Quraishi li abihi li Abi Talib marrat thalitha. Makuraishi wakatimba tena kwa mzee Abu Talib kwa mara ya tatu, ding ding, si ndio bana eh? Jamani, mimi napenda nikifundisha nifundishe kwa mifumo fulani ya kueleweka. Kwa hiyo kama mtu atajifanya yupo serious sana, darasa zangu atakuwa anazishindwa.
Kwa hiyo Makuraishi wakarudi tena kwa mara ya tatu. Bing. Lamma ra'at Quraishun anna Aba Talibin la yuridu an yamna ibn akhihi mashaw ilayhi bi'umaratin bi'umaratan ibn al-Walid, Umara ibn al-Walid. Sasa Makuraishi walipoona kwamba Abu Talibi hataki kumzuia mwanaye, kwa sababu kule alishasema la aslamuka, yani sitakuacha ama sitakukataza ama sito pengine kusaliti na kadhalika. Sasa Makuraishi baada ya kuona kwamba huyu bwana amempelekea ujumbe mara ya kwanza, ya pili, bado hakuna chochote, anna Aba Talib la yuridu an yamna ibn akhihi, kwamba hataki kumkataza mtoto wake. Mashau ilaihi bi Umara ibn al-Walid, wakaenda kwa Umara ibn al-Walid, waqalu lahu, wakamwambia khudh hadha al-fata waladan laka, si ndio? Wakamwambia kwamba mchukue kijana huyu awe mwanao, wa aslim ilaina ibn akhika linaktulahu, si ndio? Na utupe sisi mwana wa ndugu yako ili tuweze kumuua, si ndio? Kwa hiyo wakaenda kwa Umar ibn al-Walid, wakaenda wakazungumza naye, si ndio? Chukua kijana huyu, si ndio, awe mtoto wako, wa aslim lana ibn akhika linaktulahu, tuachie yule kijana, sisi tunataka tumuue. Faqala lahum ammuhu, akamwambia faqala lahum ammuhu, si ndio? Basi ami yake akamwambia nini? Akasemaje? Bisa ma tatlubun, hilo ni jambo baya sana ambalo mnaloliomba. Atu'tuna ibnakum liurabbiyahu, ndio atu'tunani ibnakum liurabbiyahu, si ndio? Yani kwamba mnanipa mwana wenu mimi niweze kumlee, wa utikum ibni litaktuluhu, na niwape mimi mwanangu ili muweze kumuua, si ndio? Faraja'u khaibin warasulu sallallahu alaihi wasallam lam yazal mustamiran fi nashri lislami wa ammuhu yadfa'u anhu, ndiyo basi wakarudi wakiwa wamekosa walichotaka, na Mtume sallallahu alaihi wasallama hakuwa ni mwenye kuacha katika kueneza dini ya Uislamu. Wa ammuhu yadfa'u anhu, na ami yake akiwa anamlinda. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anapata ulinzi kutoka kwa baba zake. Haya, twende sehemu nyingine na khulasa. Kuna khulasa. Mashat Quraish ila ammihi marrata thaniya wa talabu minhu an yusallimahu lahum yaktuluhu fasaffahum wa mana'ahum, si ndio? Makuraishi wakaanza amini walikwenda kwa walimwendea ami yake mara ya tatu, wakamtaka aweze kuwapa mtume ili wamuue, lakini aliwakemea na akawazuia. Aya, namba 21 asema idhaa Quraishi lirasuli sallallahu alaihi wasallam. Makuraishi amin ama kuudhi kwa Makuraishi, maudhi ya Makuraishi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana wamejaribu mbinu ya kwanza, ya pili, ya tatu, hii ya kutaka kumuua, wabadilishane mtoto na kadhalika, wameshindwa. Sasa hapa ni idhaa wa Quraish, wakatumia mbinu ya kuleta maudhi. Akhadhat Quraish tuudhi rasul sallallahu alaihi wasallam, Makuraishi wakaanza kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa tastahzi'u bihi, na kumfanyia istihzai ama mizaha, hususan idha dhahaba ila salah, hasasa akiwa anakwenda kuswali, baada an ra'at istimraruhu fi da'wa, baada ya kuona anaendelea vizuri sana dawa yake, wa difaa ammihi anhu, na ami yake akiwa anamlinda. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yuqabiluhum bilhilmi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwakabili kwa upole, yani wao wanakuja katika hali ya uzito nini, yani mtu anakuja kwa njia ya shari, wewe unamshusha kwa njia ya upole, wasabr, na njia ya sabra, walutf, na njia ya wema, walafu, na kusamehe. Wao wanamfanyia mizaha, hilo lione hilo sijui nini, mizaha kama hivyo, lakini Mtume sallam akawa hapaniki, anakuwa down, alafu anafanya nini? Anawakabili katika njia ya upole, subra, njia ya wema, si ndiye? Walafu, na njia ya kusamehe. Wakana sallallahu alaihi wasallam ashaddahum idhaa lirasuli sallallahu alaihi wasallam, min lirasuli Abu Jahl. Na miongoni mwa hawa watu ambao walikuwa wakimuudhi sana Mtume sallama, si ndio? Ni huyu Abu Jahli huyu, si ndio? Alikuwa akimuudhi sana Mtume sallam, wa Abu Lahab, na bwana Abu Lahab, wa Uqbatu ibn Abi Mu'ayt, na huyu bwana anaitwa Uqba bin Abi Mu'ayth wal Walid bin al-Mughira na Walid bin al-Mughira. Hawa walikuwa ni wapambe sana, yani wanatengeneza chuki ile mtume achukie na aache anachokifanya. Waqad antaqama Allahu, si ndio? Na hakika Allah subhanahu wa ta'ala aliwalipizia kisasi min jamii almustahziina ba'da alhijra, wale wote ambao walikuwa wakimfanyia mzaha Mtume sallam baada ya hijra. Faminhum man qutila, baadhi yao waliuawa. Minhum man ahlakathu al-amrad, na baadhi yao wakawa wameangamizwa na maradhi. Sawa sawa, eh? Haya, hii kitabu kinaelezea mukhtasari na kitabu kingine ambacho kinakuwa kinaelezea kwa undani zaidi, inshallah tutakuja kukisoma. Namba sehemu nyingine ni, kwa hiyo hapa anasema akhadhat Quraishi fi idha'i rasul sallallahu alayhi wasallama, kwamba Quraishi walianza kumuuzi Mtume sallama, si ndio? Wakana yuqabiluhum bilhilmi wasabr wa ashaddu, kama tulivyosoma huko nafikiri. Idha Quraishi lisahaba, sasa maudhi ya Makuraishi kwa masahaba. Lama ra'at Quraishi anna rasul sallallahu alayhi wasallama asbaha azizan muhtariman, baada ya Makuraishi walipoona kwamba Mtume sallama amekuwa ni mwenye nguvu na mwenye muhtariman, mwenye kuheshimiwa, nini, imtanau an adhahu, wakawa wameachana naye, yani hawamuudhi tena. Waqbalu ala ashabihi bil idhai, sasa wakaanza kuwaelekea masahaba, wakaanza kuwaudhi masahaba, ndio, wala siyaman lil mustad'afin, hasa hasa ni wale wanyonge ambao hawakuwa nini, alladhina la nasara lahum, hawakuwa na wakuwasaidia. Fa akhadhat kulla qabilatin tu'adhab min man aslama minha. Kwa hiyo wakawa wameanza kutesa kila kabila, yani kutoka katika kila kabila ama kabilatin tuadhab, yani wakawa wameanza kuwaelekea kila mmoja ambaye anaislimu anafanya nini, wanamwadhibu bilhabshi waldharbi, bilhabsi waldharbi walju'i, ndio eh? Habsi ni kifungo, kwa maana kwamba wakawa wanawaadhibu kwa kuwapa kifungo, ama aldharb kuwapiga fimbo, kuwapiga, si ndio, milini, waljui na kuwatesa kwa njaa, walatashi na kuwatesa kwa kiu, hata sara alwahidu minhum la yastati'u aljua, mpaka mmoja wao akawa hawezi kabisa kukaa, yani la yastati'u aljuu wala yadri ma yaqul, mpaka hawezi kukaa wala hajui anachokisema, min shiddati aladhabi, kutokana na ukali wa adhabu. Wa mimman udhibu Bilalan, na miongoni mwa hao ambao walioadhibiwa sana na kutesa walikuwa ni Bilal wa Ammar bin Yasir, Ammar bin Yasir wa akhuhu wa abuhu wa ammuhu wa ummuhu, ikiwa ndugu yake, baba yake pamoja na mama yake nini, wa Habab ibn al-Arth pamoja na Habab bin al-Arth. Kwa hiyo tunaona namna gani masahaba walipata changamoto wakati wa kueneza dawa hiyo ya Uislamu. Naomba ndugu zangu tuishie hapa kwa leo, insha Allah kesho biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, darasa inayofuata tutakuja kusoma matalibu Quraishi minan nabii sallallahu alayhi wasallam. Sasa matakwa ya Makuraish, nini walifanya baada ya kuona haya yote, wamewadhibu Mtume sallam, wameshindwa kumkabili kwa kile walichokuwa wanataka kukifanya. Nini kiliendelea? Insha Allahu taala tutakuja kuendelea katika darsa inayofuata biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Na nilikuwa sijashare hapa skrini yangu, kwa hiyo mtu akiwa anasoma tafadhali tutakuwa tunamuomba aweze kuwa anafungua kitabu. Nilisahau kushare skrini kwenye kompyuta. Naomba kama kutakuwa na mtu mwenye swali aulize, na kama hakuna basi tuweze kufikia tamati hapa. Swali lolote? Nawashukuru sana, Allah subhanahu wa ta'ala wahifadhi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usiache kufuatilia part inayofuata.
Ake mithili masomo yake yalo jamil, kwa wanawake hata rijali, ni tahafidhi nambari wani, uzuri wake uso mithili.
Masomo yake yalo jamil kwa wanawake hatari jali, ni tahafidhi nambari wani. TAHFEEDH MADRASAH ni madrasa njema, imefungua kurasa, twende hima na ku.